Ofisa mtendaji amehukumiwa kunyongwa kwa kumuua mke wake. Mahakama Kuu masjala ndogo ya Dar es Salaam imemhukumu aliyekuwa ofisa mtendaji wa kata ya Gongo la Mboto Dominic Mushi ambaye ana umri wa miaka 34 kunyongwa hadi kufa baada ya kupatikana na hatia ya kumuua mke wake kwa kumnyonga. Mushi alimuua mke wake Diana Hugo Oktoba 14, 2024 eneo la Kinyerezi Kichangani lililopo wilaya ya Ilala. Diana ambaye alikuwa mfanyakazi wa benki NMB tawi la Airport aliuawa kwa kunyongwa na mwili wake ulikutwa kitandani ukitoka damu puani, masikioni na mdomoni. Katika maelezo ya onyo la Mushi aliyoyatoa kituo cha polisi Stakishari, alidai kuwa kelele za kuomba msaada zilizokuwa akizitoa mke wake siku hiyo usiku ilikuwa ni ndoto, kwani mke wake alikuwa na tabia ya kutoa usiku kwa sauti. Uamuzi huo ulitolewa Agosti 7 na hakimu mkazi mkuu Hassan Makube aliyepewa mamlaka ya nyongeza kusikiliza kesi ya mauaji. Hakimu Makube alisema upande wa mashtaka uliita mashahidi takriban 15 na vielelezo 6 kuthibitisha shtaka dhidi ya mshtakiwa, huku mshtakiwa akiwa na shahidi mmoja ambaye ni yeye mwenyewe. Hata hivyo, kabla ya kutolewa kwa hukumu hiyo, mahakama ilijiuliza maswali matatu. Kwanza, kama Diana amekufa kweli? Pili, kama kweli amekufa, je, kifo cha Diana ni cha asili au kimesababishwa na mtu? Jambo la tatu, kama mshtakiwa alikuwa na tatizo la afya ya akili, je, tatizo hilo lilishughulikiwa ipasavyo kwa kutibiwa au je, limesababishwa athari yoyote? Na kama alifanya tukio hilo, je, alikuwa anajitambua? Alisema hakimu Makube na kuongeza. Mahakama baada ya kupitia ushahidi wa pande zote mbili umejidhihirisha kuwa Diana alikufa na kifo chake sio cha asili bali kusababishiwa na mtu, yaani Mushi, baada ya kukabwa na kukosa hewa, alikuwa anasema hakimu. Alisema swali kubwa la msingi ni kwamba mshtakiwa ndio aliyesababisha kifo cha mke wake na si vinginevyo, hasa baada ya ushahidi wa nne na wa sita wa pande mashtaka kueleza mahakama hiyo kuwa Diana alipiga kelele za kuomba msaada kwa majirani, lakini majirani walipotoka na kwenda kumgongea mlango mume wake alifungua na kuambia mkuu wa mke wake alikuwa anaota. Ushahidi ulionyesha kuwa mshtakiwa ndio alikuwa mtu wa mwisho kuwa na marehemu, pengine yeye ndio aliyetekeleza Diana alifariki kwa tatizo gani, alikuwa anasema Makube. Alichambua baadhi ya mashahidi upande wa mashtaka. Hakimu Makube alisema ushahidi wa mashahidi wa nne kwa upande wa mashtaka ambaye ni mlinzi wa nyumba hizo alisema alisikia Diana akiomba msaada na alipofika katika nyumba hiyo Mushi alimwambia kuwa mke wake ana tatizo la kuota. Baada ya kupewa taarifa hiyo, mlinzi huyo alirudi katika eneo lake la ulinzi na baada ya muda Diana aliendelea kupiga kelele, aliomba msaada, hivyo aliamua kumpigia simu mpangaji mwingine na kumweleza kuwa Diana anapiga kelele za kuomba msaada. Mpangaji huo aliongozana na mlinzi hadi katika nyumba ya Mushi na kugonga mlango. Mushi alifungua mlango na kusisitiza kuwa mke wake ana tatizo la kuota, hivyo alivyotaka majirani yao waondoke mlangoni kwake. Baada ya kupitia ushahidi, mahakama inaona mazingira yote kuwa Diana aliuawa na aliyekuwa muuaji si mtu mwingine bali ni mume wake, alikuwa anasema hakimu Makube, na kuongeza, kwa kuzingatia hilo, mahakama inatoa hatiani ama inamtia hatiani Mushi kwa kosa la kuua, na kwa kuwa adhabu kosa hilo ni moja tu, hivyo ni mahakama inamhukumu kunyongwa hadi kufa, alikuwa anasema hakimu Makube.